Mradi wa kuongeza uzalishaji na tija kwenye zao la mpunga ERPP umeendesha mafunzo kwa mabibi na mabwana shamba juu ya utambuzi wa maradhi, magugu na wadudu yanayoathiri kwenye kilimo cha mpunga hapa Zanzibar. Lengo kuu la mafunzo hayo ni kupatiwa elimu mabibi na mabwana shamba juu ya tatizo kubwa linalowakumba wakulima katika shughuli zao za kilimo cha mpunga za kila siku. Wakitoa mafunzo hayo, wakufunzi waliwataka mabibi na mabwana shamba kufikisha elimu hiyo waliyopewa ili iwe na manufaa kwa wakulima na kuweza kuongeza uzalishaji.
Kama nilivyosema kwamba walengwa wa mafunzo haya ni mabwana na mabibi shamba wa mabonde ya mpunga wa umwagiliaji wa mpunga, mabonde ya mpunga wa umwagiliaji maji. Madhumuni makubwa ni kubadilishana mawazo na kutoa mbinu nyingine za udhibiti wa magugu ili watakapopata mafunzo haya wayatumie kuwashauri wakulima katika mabonde yao jinsi bora ya kudhibiti magugu katika uzalishaji wa zao la mpunga.
Naye mkuu wa kitengo cha elimu kwa wakulima ERPP anaeleza lengo na mafunzo hayo kwa mabibi na mabwana shamba.
Lengo haswa la haya mafunzo, wakishapata hii elimu wafikishe hii elimu kwa wakulima, kwa pitia mkulima mmoja mmoja katika mashamba yao, ili kuambia ile athari ya magugu ni kitu gani. Kitu cha kwanza cha kuweza kudhibiti magugu kwanza ni utayarishaji wa ardhi. Mkulima akitayarisha ardhi vizuri, akichimba kwa muda mwafaka, akipalilia kwa muda, akiburuga, akipalilia kwa muda mwafaka, haya matatizo ya magugu yataondoka.
Mafunzo hayo ya siku 4 yaliweza kujumuisha mabibi na mabwana shamba katika mabonde ya umwagiliaji maji yanayoendesha mradi wa ERPP kwa upande wa Unguja.